Taarifa mbili tatu kwanza. Siku moja tu kabla ya vyama vya siasa kuanza rasmi zoezi la kura za mchujo, mzozo unanukia kati ya tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC na vyama hivyo kuhusu kutia saini kanuni za maadili ambazo zinanuia kudhibiti mizozo ya kisiasa ambayo huenda ikashuhudiwa wakati wa shughuli hiyo nzima.
Group partners.
Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imetoa rasmi kurasa tatu za maadili ambayo kila mgombezi atalazimika kufuata, hii ikiwa mojawapo ya njia ya kudhibiti mizozo kwenye zoezi nzima la kura ya mchujo.
Of gazetting aspirants and also having primaries between now and 26 is whatever you have to do in between, you do it, but after 26, we shall not have a situation where you change from one party to another.
On our own part, we have appointed liaison officers for each of the political parties that have approached us.
For us to get to where we want to be able to get to.
Lakini vyama hivyo vikaonekana kutofautiana na kanuni hizo kwa msingi kwamba havikushauriwa, lakini Chebukati amesisitiza hawana budi ila kufuata sheria.
Political parties are preparing for nominations. And that week when they are supposed to start nominations, you are presenting them with a code of conduct and insisting that it should be signed. I think that is not proper, that is not good planning, and some of these things are the things which affect the credibility of the election.
Suala la matumizi ya rasilimali za umma kujipigia debe ambalo ni mojawapo wa kanuni hizo likachipuka.
I've been seeing CSs carrying out campaigns for Jubilee very openly. I don't want to name names, you know them.
So we shall publish, highlight section 14 for the benefit of those who don't know, and going forward when we take action, they have themselves to blame.
Baadhi ya vyama vya kisiasa vimemulikwa kwa kuhusika kwenye vurugu za kabla ya zoezi la mchujo. Itabakia kuona ikiwa hatua hii ya IEBC kwa ushirikiano na idara ya polisi nchini zitakomesha mizozo hiyo. Cecily.